Juma Lokole atia neno baada ya kuwa Steve Nyerere kafuta ule ujumbe wake ambao aliuandika siku ya jana kwa wasanii na watu maarufu ambao wanaonekana kufuta posti za campaign, kufuta posti ambazo zikiwaonesha ushiriki wao katika siasa, baada ya wananchi kuwa wamewashambulia sana watu maarufu kwamba hawako upande wa wananchi, mashabiki zao ambao wamewafanya kuwa hapo leo walipo. Sasa baadhi ya watu kama Diamond Platnumz, Zuchu, Queen Masanja, Mwijaku na watu wengine wakaamua kufuta zile posti ambazo zilikuwa zikiwaonesha ushiriki wao katika kampeni na katika siasa. Sasa Steve Nyerere akaja akawachana kwa kuambia kuwa huo ni unafiki wa hali ya juu. Unafutaje posti? Unaacha kuwa na msimamo. Kipindi mnapiga simu kuniomba show, kuniomba mshiriki katika kampeni, hamkujua kuwa kuna faida na hasara. Sasa ule ujumbe ameufuta Bwana Steve Nyerere. Juma Lokole akaja akaposti na kuandika, kaka Nyerere kafuta posti yake bwana. Ilikuwa ni posti yenye kurasa 35 akiwalaumu baadhi ya wasanii waliofuta picha za kampeni. Kumbe wasanii walipiga hadi simu kuomba show kwenye kampeni. Kaweka emoji ya kuuliza. Steve Nyerere aliandika kwamba nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni na wengine wana achieve wakiamini baadaye watazirudisha. Ni utoto mkubwa unaofanyika. Unafuta picha ili iweje? Je, unadhani picha zinaweza kusababisha watu wasikutukane? Tunasaha umaarufu, sifa yake ya kwanza kukosolewa, kutukanwa na kudhalilishwa. Hata ufanye zuri lipi hapa duniani lazima wakosoaji wapo, na bahati mbaya zaidi wakosoaji wetu ni wale wao hawakuwahi kujaribu wala kufanya lolote kwenye hili taifa. Nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni, nikajiuliza kwa lipi mpaka mfute? Je, ni makosa msanii kufanya kampeni kwa chama chochote anachokipenda? Unafiki wa hali ya juu sana, lakini pia ni uchochezi wa chini kwa chini ambao sio kitu kizuri kabisa. Wakati mnapiga simu na kuomba show, wakati mnapiga simu kuomba kushiriki, na imani mlikuwa na akili timamu na mlijua siasa ni mchezo mchafu. Vuta nkuvute, mtambue kuna picha, mlitambua kuna picha na mkajua kuposti pia. Leo hata siku 20 hazijapita, mikwara kidogo tu mnafuta picha. Hili kwamba hii inawafanya hata jamii kuwaona hamna msimamo. Unapoamua kusimama na mtu, simama naye, iwe mvua iwe jua. Na unapoamua kuingia kwenye kampeni yoyote, tambua kuna faida na hasara. Tambua lazima kuna hali mtapitia. Hapo ndipo sehemu sahihi ya kubaki na msimamo wako kwa heshima kubwa ulioijenga. Kufuta picha zote za kampeni ni unafiki. Kujisafisha wakati hata hawa watu wanaotoa jasho kwa kutukana ni kwa vile walikosa hiyo nafasi ulioipata wewe. Kwa hiyo usidhani kuna furaha kwenye mioyo yao. Lakini kikubwa zaidi, uchaguzi umekwisha na tayari tunaye rais. Sasa ni muda anasema na muda si mrefu serikali inaingia kazini kuhudumia Watanzania kwa maslahi mapana ya Tanzania. Kuna muda tukubaliane kusimamia misimamo. Kuna muda tukubali kusimamia kile tulichokiamini. Ni ujumbe ambao aliweza kuandika jana Steve Nyerere.